Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ikiwa mechi za mzunguko wa 11 zimeweza kumalizika. Kwa sasa tunashuhudia ligi kuu Tanzania bara itakwenda kusimama kupisha ratiba ya FIFA kwa ni muda wa mataifa kwenda kucheza mechi za kimataifa. Sasa ngoja tukatazame msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa. Ligi ni ya moto kweli kweli, vilabu vinapeana ushindani mkali, hakuna mkubwa, hakuna mnyonge. Sasa kwa upande mwingine, fahamu klabu ambayo inaburuza mkia ni Ken Gold ambao wapo katika nafasi ya 16, ambapo Ken Gold wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 5 katika nafasi ya 16. Hawa ni Ken Gold kutokea Mbeya. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Pamba Jiji kutokea Mwanza, ambapo Pamba wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 8 katika nafasi ya 15. Nafasi ya 14 yuko Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 8 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Namungo Football Club kutokea Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 9 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Tanzania Prisons ya Wajelajela kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 10, ambapo Prisons wanakamata nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni JKT Tanzania kutokea Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi 9 wakiwa na alama 10 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Coastal Union kutokea Tanga, wanamangush hawa, ambapo Coastal wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 12 katika nafasi ya 10. Nafasi ya 9 yuko Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma amecheza mechi 11 akiwa na alama 13. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 10 wakiwa na alama 13. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni KMC Kinondoni Manispaa, ambapo KMC wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 14. Katika nafasi ya 6 yupo Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 17 katika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 yuko Fountain Gate kutokea Manyara, ambapo Fountain Gate wamecheza mechi 11 wakiwa na alama 17. Big 4 ama top 4 imekaaje? Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Azam Football Club ambao wamecheza mechi 10, katika mechi zao 10 wameshinda mechi 6 wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Azam wamefunga magoli 13 huku wao wakiruhusu magoli matatu wakiwa na faida ya magoli 10 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 4. Nafasi ya 3 yuko Singida Black Stars ambaye amecheza mechi 10 akishinda mechi 7 na kutoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Singida Black Stars wamefunga magoli 13 huku wao wakiruhusu magoli 4 wakiwa na faida ya magoli 9 na alama 23 katika nafasi ya 3. Nafasi ya pili yuko bingwa mtetezi ambaye ni Yanga ambaye amecheza mechi 10 akishinda mechi 8 akipoteza mechi 2 akifunga magoli 14 huku yeye akiruhusu magoli 4 akiwa na alama 24 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya kwanza ni mnyama Simba Sports Club ambaye amecheza mechi 10 akishinda mechi 8. Simba Sports Club kwa upande mwingine ametoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 21 huku wao wakiruhusu magoli 3 wakiwa na alama 25 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC.